بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. أما بعد، معاشر المؤمنين، عباد الله، اتقوا الله فإن من اتقى الله وقاه. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuhimidi na kumsalia kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, nausia nafsi yangu na nausieni nyinyi muwe na takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Mola wenu. Fa inna man ittaqa Allah waqah, kwa hakika mwenye kumcha Mola wake Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kumkinga. Wa arshadahu ila khairi umuri dinihi wa dunya, na atamuongoza kwa mambo yake mazuri ya dunia hii yetu ya leo na vile vile akhera. Ibadallah, kila wakati kuna maneno ambayo tunazungumza kati yetu sisi, na maneno tunayozungumzia ni nani kafaulu ama ni nani waliofaulu, anil fawzi wal faizina. Kila ukimwona mtu anazungumza yule jamaa kafaulu, kile kundi imefaulu, na nani kafaulu na ni nani waliofaulu, ni kalima ama neno ambayo inaregea regea kwa ulimi wetu wakati wote, lakini fahamu yetu ama kuifahamu hiyo kalima kwa wengi wetu haiwezi kufahamika inavyofaa kufahamika. Kuna wengine wanazungumza kuhusu nani alifaulu kwa biashara ya kidunia. Kuna wengine wanazungumza kuhusu sports, riadhiyat, nani kafaulu, timu gani imeshinda, World Cup nani kashinda, nani ameshinda hii weekend mpira imechezwa. Na wengine wenye kuzungumza kwa vitu ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha, nani kashinda kwenye kamari, nani kashinda kwenye almaisir wal qamar. Na hii maneno hubadilika badilika, lakini yote ni nani mwenye kufuzu, alfawz. Na ni nini maana ya kufuzu? Na ni nini sababu ya wenye kufuzu? Bali ibadallah, inakosekanika kwenye akili yetu sote, illa man rahima rabbuk, ni nani wenye kufuzu alfawzu alazim. Fawz, kufuzu ama kuwa successful, the true success. Hiyo ndio kitu hatuelewi. Mambo yote tumezungumza haya, lakini hatujazungumza kuhusu ni nini kufuzu ya ukweli inda liqai rabbil alamin, siku ile utakutana na Mola wako wewe. Ni kufuzu kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuzu kwa kuepuka na adhabu yake Allah tabaraka wa ta'ala. Na hiyo ibadallah ni kufuzu na janna, si kufuzu kwa dunia hii. Lakini maana ya kufuzu ama ni nani amekuwa successful ndio sisi hatuelewi.
Lakini lau tungeelewa hayo yote tuliyotaja ni mambo ya matau dunia, glitterings of this world, vitu zinazopendeza kwa hii dunia, ni mambo ya kufuata shahwa yako. Walwajib ibadallah, na kitu wajibu wewe mja wa Allah, kwa kila Muislamu awe ni mwenye kutafakari na kufikiria alfawzu alakbar, kufuzu kubwa, walfawzu alazim, na kufuzu ambayo ni kubwa mno, walfawzu almubin, na kufuzu ambayo ni clear, ambayo haina any gray area. Na hiyo ni siku ile utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala, na maisha ya dunia itakuwa ni yenye kukubabaisha wewe. Ni siku ile Allah tabaraka wa taala atakujalia wewe uwe na naimul muqim, na neema ambayo ni everlasting, yani si ya kukatika, si neema ambayo unapata kwenye hii dunia. Ni siku ile utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wataamal ma'iya, tafakari nami kwa hizi dakika chache, ayuha almu'min, fi hadha alwaqfati almutadhakkira, kwa hii msimamo ambao utasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, ukitafakari na ukifikiria ni nini ukweli ya fawz ama kufuzu wa kweli. Allah tabaraka wa taala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Hakuna mtu yoyote atakwepa mauti. Mauti ni mlango kila mtu atapitia, ni kikombe kila mtu atakunywa kwa hiyo kikombe. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, kisha mutalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, mtu yoyote ambayo ataokolewa kutoka na moto na ataingizwa janna, huyo ndio mwenye kufuzu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na maisha hii ya dunia ambayo sote ni wenye kujipendekeza nayo ni maisha ya false hopes, ni uongo tu. Maisha hii ya dunia tunazungumzia kuhusu mwenye kufuzu na pesa, mwenye kufuzu na riadha, mwenye yoyote ni mapambo ambayo yanakwisha. Hapa Abdullah ndio mahala tunazungumzia ni nani aliyofuzu wa ukweli, ni nani amepata faida, amekuwa na profit na transaction ama biashara aliyofanya na Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala kisha akampa faida yake, akampa kufuzu ya ukweli. Ni hapa tunazungumzia siku ile Allah tabaraka wa taala atakuingiza kwenye janna yake. Tafakari nami ndugu yangu Muislamu, tutoke kwa hii dunia kidogo, kwa hii wakati wa muda mchache, tufikirie ni nini kufuzu ya hakika. Ibadallah, kufuzu ya hakika ni saa ile unafuzu ama unaokolewa kwa kitu ambayo wewe unaitoroka, watahsilu limarghub, na kupata kitu ambayo unataka wewe. Unaokolewa kwa unachotoroka moto, na unapata kitu unatamani, aljanna. Na hizi vitu mbili yajtamiani lilmu'minina, itakusanyika kwenye moyo walioamini, ahlul janna, wale Allah tabaraka wa taala atawaingiza peponi na atawaepusha na moto na atawajalia wao wenye kufuzu kwa kuingia janna ya Allah subhanahu wa taala. Na hii ndio kufuzu ya ukweli ambayo sote ukisema mtu amefuzu, tujiulize amefuzu kidunia ama amefuzu kufuzu ya hakika ya akhira. Na hiyo ndio inapatikana kwa muumini peke yake aliokolewa kwa kitu ambayo anachukia, anayogopa, annar, moto, na akaingizwa kwenye janna, kitu ambayo anaipenda. Allah tabaraka wa taala, kwa hiyo aya niliposoma hapo awali anasema faman zuhziha anin nar, ule mtu ambaye ataokolewa kutokana na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi. Hujaingia peponi kwa sababu ya amali yako, wala usijidanganye.
Bali utaingia pepo kwa sababu ya rahma ya Allah tabaraka wa taala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, hamna mtu yote ataingia peponi kwa sababu ya amali yake. Wakamuuliza, hata anta ya Rasulullah, pia wewe? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hatta ana, hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmati, illa Allah tabaraka wa taala akinizungusha mimi na rahma yake. Lakini rahma nayo upati ila kwa amali salih. Kwa hivyo usifikiri utakaa bila kufanya amali salih na Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia rahma yake. Kwa hivyo kwa vitendo vyako vyema Allah tabaraka wa taala atakuwa na rahma na wewe, atakuepusha na moto na atakuingiza peponi. Hadha huwa midanu alfawzi haqqan wa sidqa, hapa ndo uwanja wa kufuzu wa ukweli. Allah tabaraka wa taala akishakuepusha na moto, kisha unapewa janna na naim yake na uzuri yake yote ambayo inakuja nayo, kwa sababu ukiingia janna Allah tabaraka wa taala kila nzuri ambayo iko peponi unaipata. Kwa hivyo ibadallah, inapaswa kwetu sote sisi tufikirie siku hiyo ambayo utasimama mbele Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi sote ni wenye kuelekea kule. Hakuna mtu yote ataishi milele. Kuna hadithi imepokewa na Sahih Muslim, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Na waomba masikio yenu ifunguke na moyo wenu vile vile. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema thumma yudhrabu aljisru ala jahannam, kisha daraja ikawekwa juu ya moto wa Jahannam. Sisi kama Waislamu hatujaiona moto, daraja hii hatujaiona, lakini ndio maana tunakuwa na imani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katuelezea na lazima tuamini, yani siku ya Kiyama moto inateketea, blazing fire. Wanaamrishwa malaika waweke daraja juu ya hiyo moto, na hiyo ndio mtihani kubwa zaidi. Watahilu shafaa, na shafaa ishafanyika, kila mtu ashasema Allahumma sallim sallim, kila mtu yuko kwa stage ya confusion. Baada hiyo akaulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamal jisru, na hii daraja ni nini ya Rasulullah? Akasema Bwana Mtume sallam, dahdun mazilla, ni daraja yenye kutetemeka yenye kutereza, daraja yenye kutetemeka yenye kutereza. Fihi khatatifun wa kalalibun wa hasakun, ina miba, ina chuma, ina hawks, yote iko kwa hiyo daraja. Na hiyo miba yake ni kama miti moja ambayo inaitwa Saadan, na kila mtu atapita kwenye hii daraja. Kila mmoja wetu atakuwa ni mwenye kupita hii daraja, na kuna wengine watapita kwenye haraka katarfi al-ain, kama the blink of an eye, kufunga macho hivi tu, akifungua mtu ashapita. Na wengine kama lightning, na wengine watapita kama upepo wa kwenda kwa mkasi, na kuna wengine watapita kama ndege, na wengine kama farasi ambao wanakwenda kwa haraka, wengine watakuwa kama ngamia. Na kwa hao watu wote wenye kupita kwenye hiyo daraja kuna kundi tatu itapatikana kwa wao. Fanajin musallam, mtu ambaye ataokoka na apite kwenye daraja bila kubaruzwa. Wa makhdushun mursal, na mtu ambaye hizo huku zitamshika, miba itamzuia, ataanguka, lakini mwisho atapita kwenye daraja. Wa makdusun fi nari jahannam, na kuna wengine watatupwa kwenye moto wa jahannama ambayo inateketea. Kwa hivyo vikundi ni tatu. Tafakari kwa hii wakati, naomba mtoke duniani kidogo, fikirieni kidogo.
Allah subhanahu wa ta'ala atulinde sote, kwa sababu sote tutakuwa ni wenye kupita kwenye hii bridge, na vikundi ni hizo tatu. Sasa tunafaa tujiulize sisi, je, mimi na wewe tutakuwa kwenye kundi gani? Kila saa ukisikia aya inazungumziwa ama hadithi, lazima ujiulize, si hadithi wala aya haijashukia mtu wa tatu. Ndio maana kina Umar bin Khattab radhiallahu anhu walikuwa wanasema kwamba watu wote wakiingia janna isipokuwa mmoja, nadhania mimi ndio huyo mmoja, na ili hali amepatiwa janna while he is walking on the face of the earth, amebashiriwa atakuwa mtu wa janna, lakini bado hajajipeana. Lakini sisi utafikiria sisi ndio tumebashiriwa, waliyadhu billah. Kwa hivyo hizi vikundi tatu nimetaja, ndugu zangu Waislamu. Je, jiulize wewe Abdullah na mimi, je, tutakuwa kwenye ile kundi ambayo itapita kwenye mkasi, ama ile kundi ambayo tutazuiwa, ikuwe ni miba, ikuwe ni hoki, ikuwe ni chuma, uanguke, utereze, uwe hivi hivi mpaka upite, ama waliyadhu billah utakuwa hiyo kikundi ya tatu ambayo itatupwa kwenye jahannam. Kwa hivyo watu kwa kupita kwenye sirat ambayo iko juu ya jahannam, ikhwani fillah, lazima tujiulize, kwa sababu kuna hadithi zingine inasema kwamba hiyo daraja ni konda kuliko nywele yako, moja moja nywele yako kivuta, nani ina ukali ya mashapu kuliko asaif, kuliko panga, na inacheza cheza na inateleza. Kama tungekuwa ni wenye kukumbuka hii kila leo, nafikiria tungekuwa ni wenye kujibadilisha. Fikiria umeweka mguu wako wa kulia na kuna watu mbele yako na nyuma yako, na wewe ni mwenye kupita kwenye hii daraja. Atakuna min najin muslim, je, utakuwa kwa ule Muislamu, ule mtu ambaye kwamba amesalimika na kapita, ama mwenye kupita kwa shida, ama mwenye Allah tabaraka wa taala hatamuokoa na atatupwa kwenye moto? Ikhwani fillah, famin ayi haulai ant, je, wewe kwa watatu ni nani? Hapa ndio fauzu wa kweli inazungumziwa. Kufuzu ya kweli, ndugu zangu Waislamu, ni hapa, kwa sababu mtihani wa kweli uliopita yote duniani ambayo ilikuwa ni kidogo, hapa ndio mtihani wa kweli, kwa sababu ya vitendo vya watu, vitendo vizuri. Allah tabaraka wa taala atawajalia watu wawe moja hizo vikundi. Wengine watapita kama barq, lightning, kama hizo farasi zenye kukimbia, kama upepo. Na nini inatofautisha watu waliopita? Tofautihim fil a'mal, walikuwa wanafanya uzuri gani duniani? Je, walikuwa wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala walipokuwa duniani? Tutafakari ndugu zangu Waislamu, licha wewe waliokutangulia na wako nyuma yako, je, watapita vipi? Allah tabaraka wa taala anasema wa in minkum illa wariduha, kila mmoja wenu atapita kwenye hiyo bridge. Kana ala rabbika hatman maqdiya, ni kitu ambayo ishaandikwa, hakuna mtu yote ataponyoka. Thumma nunaji alladhina ittaqaw, kisha Allah tabaraka wa taala anasema tutawaokoa wale ambao walikuwa na taqwa. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, Allahu akbar. Na wale ambao wamedhulumu nafsi zao Allah tabaraka wa taala atawacha, watakuwa kwa magoti yao. Kwa hivyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie mimi na wewe tuwe katika kundi ya faizin, ya wale ambao wamefuzu Kwa hii siku ambayo ndio kufuzu wa kweli inajulikana, siku ambayo kwamba utakutana na Allah tabaraka wa taala na utakuwa mmoja hizo vikundi vitatu. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Huenda tukajiuliza hao wenye kufuzu sifa zao ni nini? Description ambayo wako nayo wao ni nini? Na amali gani waliofanya mpaka wakapata kufuzu kwa ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala? Utapata jawabu hiyo kwenye aya moja kwenye Qur'an ambayo tunaisoma. Hizi ndio sababu za kufuzu. Allah tabaraka wa taala anasema, waman yuti llaha wa rasulahu, na ule mtu ambaye kwamba anamtii Allah na mtume wake, Allah na mtume wake, wa yakhsha Allah wa yattaqi, na akakuwa na khashya, akakuwa ni mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala kwenye kalbi yake, na akawa ni mwenye takwa, faulaika humul faizun, hao ndio wenye kufuzu duniani. Wenye kufuzu si wenye kuwa na mali, wenye kufuzu si wenye kuwa na hizi vitu zote ambao ni the glitterings of this world, vitu ambao ni temporary, lakini ni wenye kumcha Allah, kumwogopa Allah na kumtii Allah na mtume wake. Hizi sifa nne: taatullah, kumtii Allah, kumtii mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kukuwa na khashya kwenye kalbi yako na kukuwa na taqwa. Hizi sifa nne idha ijtamaat fil abd, zikikusanyika kwenye moyo ya mja, huyo mtu atakuwa min alfaizin. Taatullah wa taatu rasul wa taqwa wal khashya. Na Allah tabaraka wa taala atakufanyia rahisi siku ile utasimama mbele yake, siku ile utaulizwa maswali na hakuna turjuman bainaka wa baina Allah, hakuna translator. Leo hii mambo yakikuwa ngumu na misukosuko ya dunia, unafikiria unapotaka kukimbilia, sikio ni wewe na Allah tabaraka wa taala. Taqwa Allah inamfanya huyo mja awe mbali na maasi wal atham, awe mbali na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya madhambi. Faman kana bihadha alwasf, kama mtu yuko na hizi sifa ambazo tumetaja, ibadallah, huyo mtu atakuwa kwa wale waliofuzu, anavyotuambia nani? Allah jalla jalaluhu wa azza sultan. Allah ndo ametupatia sifa, si mimi wala si wewe. Ukiwa unataka kuwa minal faizin, lazima uwe mwenye kuwa na hizo sifa. Kisha fikiria tena, itakuwa vipi hali ya walioamini alfaizin, waliofuzu, watapata nini baada ya kufuzu? So binadamu saa zingine ukitafakari na ujue kwamba ni nini utapata baada ya laala, uende ukabadilika. Tujiulize, waliofuzu wakishapita kwenye bridge wakafuzu, wakaingia kwenye janna, ni nini watapata kwenye janna baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuepusha kwa moto na kuingiza janna? Ni nini iko mbele ya walioamini? Allah tabaraka wa taala anasema, inna lilmuttaqina mafaza, wale ambayo kwamba walikuwa na takwa, waliofanya walioamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Sababu takwa si kumwogopa Allah, bali takwa ni kutenda vitendo ulioamrishwa na Allah, fi'lu al-ma'muri wa tarki al-mahdhur, unafanya ulichoamrishwa na unakaa mbali na ulichoambiwa ukae mbali naye. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa anaba, watakuwa na magardini, gardens, Na grapes, inab, wakawaiba atraba, na vikombe ambao watakunywa nazo, wakasan dihaqa, wakawaiba atraba, na wanawake ambayo ni wadogo wa janna, na vikombe ambao watakunywa nazo. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hawatakuwa wanasikia maneno ya hii dunia, maneno ya pesa nane isiyokuwa na faida. Jazaan min rabbika ataan hisaba, itakuwa ni malipo kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, si mambo ya hii dunia ambayo mimi na wewe tunafukuzana nayo kila siku. Sitaki upate na sitaki mimi nipate, afadhali sote tukose, lakini duniani hayo ndio mambo ambayo utapata kwenye faizin. Fikiria ujue ni nini utapata baadaye. Ushapita kwenye hiyo bridge ya Jahannam, umeingia peponi, mazuri gani yatakungojea peponi iliyoko mbele yako? Nafikiria watu wa janna wakishaingia janna, washaingia peponi, washapata kila kitu ambayo waliahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tuko peponi sasa, tushapata kila kitu, tuko peponi, matunda ndio haya, rivers, mito inayopita chini ya hadaik. Angalia nini ingine Allah subhanahu wa ta'ala atupatia ambayo ni kubwa zaidi. Allah tabaraka wa taala anatuambia kwamba hao watu ambao wataingia peponi, ambao ni pepo jannatun tajri min tahtiha al-anhari khalidina fiha, ni pepo ambayo chini yake itakuwa ni mito yanatembea, ambao watakuwa huko milele. Dhalika huwa al-fawzu al-azim, hiyo ndiyo fawz ya ukweli, the true success ndio hiyo. Baada ya kuishaingia janna, kisha Allah tabaraka wa taala anasema innal ladhina amanu, hakika ya wale ambao kwamba walioamini, wa amilu salihati, kisha wakatenda wema, lahum jannat, watapata pepo, tajri min tahtiha al-anhar, dhalika al-fawzu al-kabir, hiyo ndio kufuzu ambao ni kubwa mno. Allah tabaraka wa taala anatukumbusha kila wakati. Ukisoma Qur'an, tafadhali taamal, akili yako isikuwe ni wewe kumaliza hiyo page ama kumaliza hiyo juz, lakini fikiria ni nini Allah tabaraka wa taala anakupatia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake njema na jina zake nzuri atujalie sote tuwe min alfaizina haqa, wale ambayo kwamba watafuzu kweli, annajina sidqa, wale ambayo kwamba wataokolewa. Na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie tawfik tuwe ni wale ambayo kwamba tutamtii na tutapata ridha yake. Na tunaomba Allah tabaraka wa taala vile vile an yahdina ilayhi siratan mustaqima. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu wale ambayo kwamba atatuongoza kwa njia iliyonyooka. Baada ya hayo yote, ikhwani fillah, watu wameingia peponi. Allah tabaraka wa taala anawauliza waumini waliokuwa peponi, je, nimewapa kila kitu ambayo mulioahidiwa? Je, niwaongezee? Allah tabaraka wa taala anauliza walioamini, kwa sababu kuna kitu moja imebakia. Allah tabaraka wa taala anataka kuwapa walioamini wako peponi. Je, nimewapa kila kitu? Nasema bala ya Rasulullah, bala ya Allah, ndio umetupatia kila kitu, kila kitu tuliuliza umetupa, kila kitu ambayo ulituahidia umetupa. Kisha Allah tabaraka wa taala anaamrisha iondolewe hijab wapate kumwona Allah subhanahu wa taala. Na hiyo ndio kitu kubwa zaidi kuliko kila kitu ambao waliopata kwa janna. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe ni wenye kuiona sura yake siku ya Kiyama. Hiyo ndio the greatest success now, kuliko ile kitu yote umepata tayari uko peponi, but unamwangalia Allah tabaraka wa taala aliyokuumba, aliyokuamrisha, aliyokukataza, kuona sura yake ndio imekuwa the greatest neema ambayo utapata kwa janna.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim.